Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, issue imekuwa ni kubwa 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 sana. Issue hii imekuwa ni kubwa mno ya wimbo wa Harmonize kusikika kwenye video ambazo DIAMOND Platnumz kaweza kuziposti. Wimbo wa Harmonize kusikika kwenye video ambazo DIAMOND Platnumz kaweza kuziposti, video ambazo zilikuwa zikionesha wakiwa nyumbani pale wanacheki movie, yeye pamoja na watoto wake ambao wametokea South Africa, kina Tiffah, kina Latifa. Kuna wimbo wa Harmonize Single Again umesikika pale. Kuna wimbo wa Harmonize Single Again umesikika pale. Unasikia hiyo ngoma eh? Sasa nitawekea video yote alafu tutaangalia tusikilize. Kumbe bwana DIAMOND Platnumz anasikilizaga ngoma za dogo lake bwana. Hawa watu kumbe wanasikilizana bwana. Hii Single Again ni wimbo fulani hivi ambao umekuwa ni mkubwa sana. DIAMOND Platnumz akiwa na watoto wake yuko anakula hii ngoma. Nadhani jamani tusikilize hapo alafu tusome maoni ya watu hapo wanasema nini.
Jump position. If you direct it, if you the up is on. Jump position. If you direct it, if you the up is on. Jump position. If you direct it, if you the up is on. Jump position. If you direct it, if you the up is on. Jump position. If you direct it, if you the up is on.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu akaja akasema nani kasikia Single Again nyumbani kwa Biggie? Huyu akaja akasema mkuu, unasikiliza vitu vingi kwa wakati mmoja, huku mawaidha, huku Single Again, huku anafundisha watoto kenge kwamba huku anafundisha watoto kinge, yani ni tafran. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba du, sahihi kabisa, DIAMOND Platnumz anasikiliza vitu vingi kwa wakati mmoja. Yakaja akasema DIAMOND hanaga roho ya kwa nini, kwa sababu kwamba ngoma imewaingia hiyo. Yakaja akasema kwamba imewatouch kumoyo, kwa sababu kwamba DIAMOND Platnumz kimya anaumia, sema ndo hivyo basi tu, Konde Gang for life. Yakaja akasema wakikaa nyumbani wanasikilizaga tu. Yakaja akasema kwamba Biggie hanaga baya eh? Kwamba bwana Biggie hanaga baya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kabisa yani huyu bro mimi namkubali sana, kwa sababu kwamba shida sio nyimbo, shida hayuko busy nao. Yakaja akasema kweli kabisa, yani jamaa hayuko busy nao, kwa sababu kwamba si ungesema tu mimi ndo nimewastua mkajua jamani, okay. Yakaja mwingine akasema kwamba imepenya kwa dirisha hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba acha basi, kwa sababu kwamba DIAMOND kwa wakati mmoja hapo anasikiliza mawaidha, anafundisha watoto kucheza game, yani mambo kwake ni mengi, muda ndio mchache. Akaja akasema muda hautoshi kabisa, kwa sababu kwamba nyimbo ina ujumbe mzuri, kwa nini asisikilize? Hata Konde Boy anasikilizaga nyimbo za Mondi. Kwa sababu kwamba maisha Konde asikilize nyimbo za DIAMOND hawezi. Yakaja akasema kwamba chezea Konde wewe. Yakaja akasema kuna ubaya gani jamani baba kusikia ngoma ya mwanae? Kuna ubaya gani baba kusikia ngoma za mwanae? Huyu akaja akasema kwamba nimesikia kwa sababu kwamba mtu tu Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mziki mzuri lazima ufike sehemu zote. Yakaja akasema alafu inabidi mashabiki wa mziki tujifunze kitu, kuwa kuna maisha ya kutafuta riziki na maisha halisi. Haya ya mitandaoni kati ya DIAMOND Platnumz na Harmonize ni maisha tu ya kuhangaika hapa na pale, mdomo uende kinywani. But kuna maisha halisi kati yao ambayo ndo yale unakuta wanaongea freshi, wana make stories, wana plan jinsi gani waendelee kupambana, then wakija huku mitandaoni tunaona kama ni wagomvi. Yakaja akasema DIAMOND Platnumz hajawahi kuonesha kuwa ana ugomvi na msanii yoyote wa Bongo Flava ukimtoa Alikiba tu. Unaona bwana. So nadhani tuangalie jamani hizo videos.
Sitaji.
Baba, say hi to the camera.
Hi.
Say hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
Now with the vibe. Hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
We here.
We here.
All the way.
All the way.
From SA.
SA.
Design. Oh, design roll, you know. And T's right here. T, how you doing, babe? That way. Baba, how you doing, babe? That way.
How do you?
What do you touch?
How do you?
You have to do this. Stop.
You want this one?
Yeah. Let me try.
Oh, Tifa shit, you're supposed to come from this way. Come on, get up.
I want hard on this guy. I want hard on this guy.
Man,
How do I
jump this one. You do it. If you direct it, if you be up, you are.
That's killed my mommy and daddy. He's peeing! You're pissing your pants! You're pissing your pants! You're pissing your pants! Ah! They were just recording.
The film tells the urban legend of Chucky and Tiffany.
Tiffany! Tiffany! My name is not Tiffany. My name doesn't have a Y at the end. Tiffany Awa.
Guys, I think Tiffany's left.